Safi sana. Mwanangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Razaki, kwa jina jingine naitwa Mwamba Kizota.
Mwamba Kizota.
Mimi ndo Mwamba Kizota mwenyewe yani.
Yaani wewe ndo mwamba mwenyewe ule Kizota.
Mimi ndo Kizota mwenyewe
Wengi watoto wadogo hapa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Saidi Mwamba Kizota RIP. Wacha nishike ardhi. Ardhi imekula watu sana hii.
kabisa.
Huyo Saidi Mwamba Kizota sijui nimchukue nani hapa. Na mimi nimemuona, na mimi nilikuwa namuona ndo anaishaisha vile, na ambaye yule alikuwa sijui nimchukue nani mfano. Labda tumchukue Chama, tumweke na Pacome wakati mmoja, alafu tumtafute nani mrefu mwingine.
Unamkosea Chama.
Yule kwa kidogo mrefu mrefu, tumchukue Ngoma. Yule jamaa kama miguu na biriji, kama ina futi ya kupima ukuta. Sniper hata uweke mguu hivi anapiga pasi. Hatari sana, alafu alikuwa ni mbabe sana. Ukienda naye juu kirudi chini plaster. Saidi Mwamba Kizota aliitwa Mwamba kwa umwamba wake uwanjani.
Kazi ipo. Kwa mwamba wake aliokuwa nao.
Alafu alikuwa fundi sana wa boli. Haipotei, anazima chuji anasubiri, anaachia boba anasubiri. Sasa wewe ni mwamba wa Tandika mzee wangu.
Mimi ni mwamba Tandika. Hakuna mtu asonijua hapa Tandika. Kila mtu ananijua, ananifahamu.
Anafahamu. Shukrani sana.
Kwanza mcheshi, naongea freshi, hatulumbani.
Rebecca. Rebecca. Rebecca.
Kwa hiyo ndo maisha yetu yako hivyo yani.
Ona.
Tunashirikisha kwenye biashara kama hivi unapotuona tumejaa hivi.
Safi.
Kwa hiyo ndo kazi zetu hizi.
We mtu, we mali, tuzungumze. E bana Kizota Yanga eh?
Mimi ni Yanga.
Mimi ni Yanga, we ni Yanga.
Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga.
Sawa.
Naipenda sana Yanga. Yaani hamna nachokipenda kama Yanga. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna kitu umekiruka.
We ninyime kula, ninyime nini, lakini sio Yanga.
Kuna kitu umekiruka unachokipenda zaidi bwana, sio kweli.
Haki ya Mungu nakwambia, babangu alienda kaburini.
Kaka unataja jina la Mungu vibaya hiyo.
Hii na hapa kabisa, mchanga anaoshika huko.
Ah, kuna we Yanga ndo kila kitu.
She, unapoiongelea Yanga kwanza uwe na heshima na Yanga.
Shemeji nyumbani anasubiri kwa Yanga.
Yeye yupo tu, yani yeye yupo kwenye peni nyingine, lakini kwenye mambo ya mpira yani nitabaki kuwa kwenye mpira tu.
Hapo kaka Kiswahili vizuri kwamba usiku nalala wapi fa mchezo ni. Mwanangu, Yanga yako ndo kila kitu, ndo furaha yako na ndo huzuni yako. Ikiumia maana yake unaona unaumia, ukifurahi naona unafurahi.
Kabisa.
Yanga msimu wa pili huu wa tatu mnaenda mnatawala mpira wa Tanzania mzee wangu.
Ni kweli.
Yanga mnawazidi wenzenu nini? Yaani kipi ambacho Yanga ni mnawazidi timu zote hapa mpira mnachukua kila siku msimu kwenu tu. Juzi mmefanya sherehe huko Mbeya. Nini special kwa Yanga msimu huu?
Bwana, special kwa Yanga. Cha kwanza tunachojivunia Yanga. Yanga inaonyesha mpira ule ambaye walaza.
Oh, ladha.
Laza kubwa sana.
Utamu.
Yaani ni ule, yani hata wewe ukikaa kwenye TV ukiangalia hivi unasema da, bwana, hii ni Ulaya. Hii ni Ulaya, tumebadilika sasa hizi.
Yanga ni Ulaya.
Yaani ukiangalia timu ya Yanga unasema ah, hii ni timu ya Ulaya kabisa. Kwa sababu format yao wanapocheza mpira inakushawishi. Inakushawishi. Na mtu hata kama ulikuwa Simba unatamani kabisa, yani unatamani kwamba huyu mchezaji huyu bwana angekuwa Simba tungefanya mambo makubwa. Kwa hiyo hali halisi ndio iko hivyo yani. Yanga sisi tunachojivunia ni hicho kwamba Yanga bwana anatuonyesha format ile nzuri. Kwa sababu saizi hata watoto wadogo ukiwaona watoto wadogo mtaani wanaipenda sana klabu ya Yanga.
Okay. Kwa hiyo maana Yanga ni ile boliteleza ile boli wanangu tambaa, biriani, maini, filigisi mnapiga mpira mwingi, si ndio?
Yaani unapoongelea kuteleza yani sio inateleza. Yani ni hatari, ni hatari.
Mafuta.
Mafuta yani mafuta, yani ni mafuta ni mazuri kabisa, yani mwenyewe unaona kabisa kwamba kweli hiki kinachotumika hiki kinachochezeka hapa ni kweli kinaonekana, unaona kwamba hatupolongi mbolongi. Sio kama sisi wenzetu kwamba mtu asipopata matokeo anaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Sisi hatuko hivyo.
Aje mgombani.
Sisi hatugombani. Tugombane sisi.
Wao wanagombana.
Kwa yepi? Wao wanalumbana. Kwani si umeona wamefukuza kocha? Wamefukuza kocha kutaka. Wamefukuza kocha kutaka.
Sisi tano, tano nyingi.
Tumemgonga nguzo tano mpaka mwenyewe akaona wewe kocha ufai. Kwani kocha alikuwa mbaya yule? Tuongelee uasilia ule ulipo.
Tano, tano, tano mwanangu, tano mzuri hapo.
Akina kaka kaona watano wametufunga tano hao. Huyu kocha si itakuwa ametuhujumu. Mtoeni huyu.
Kuna hujuma.
Angalieni jamani, sisi tunacheza mpira, mpira unaonekana mpaka tumewafunga nyinyi tano. Angalieni mpira unaochezeka. Sio mnaanza kushtumiana wenyewe kwa wenyewe, mnafukuzana. Na bado nawaambia bado tupo.
Hamjamalizana nao?
Baba sisi hatujamalizana nao. Kwanza yani kwanza nataka washike heshima kweli kweli yani. Yani sina hii amu inokuja hii.
Mbona sasa unawatisha?
Sio nawatisha, nawaambia ukweli. Maana nawasikia tu anaongeongea mara Gwede, mara nini kwamba hajui mpira.
Afu gwede.
Unapoongelea kwanza klabu ya Yanga, hebu jaribu kwanza kuwa na busara. Kwa sababu klabu ya Yanga Ni klabu ambaye kubwa kwa Tanzania, ambaye imefanya mambo makubwa shirikisho. Unaona? Imefanya mambo makubwa, imefika fainali, hatujachoma uwanja moto. Lakini watu wametozwa faini kule kwa kuchoma uwanja moto. Kama ulikuwa hutaki kucheza, si ungejivua moja kwa moja kwenye mashindano usiwepo. Ungejivua.
Ungejivua.
Jivue kwenye mashindano usiwepo, akisa unachoma uwanja moto, baadaye tena watu wanafikiria vibaya, wachawi wachawi. Mpira sio uchawi, mpira onyesha mguuni. Na ndo tunachokitumia sisi saa hizi. Sisi tuna haki ya kuvimba mitaani kwa sababu tunatumia mpira ule wa kisasa ambao unatakiwa ule mpira uchezeke.
Hapo umetaja uchawi hapo kwamba uchawi. Sasa hizi tunasikia bwana Mayele analalamika, anatupiwa vitu bwana. Tena anaona kama nyinyi ndo mnamfanyia vitu.
Bwana Mayele,
Kuna ukweli kweli mna hasira naye, mnachuki naye kwa kiwango hicho?
kusema ukweli, Bwana Mayele mimi mmoja hapo ni mshabiki wa Yanga, naipenda Yanga, unaona. Bwana Mayele asipende kuchafua tu klabu yake, kwa sababu yeye ni huku ndo aliko tulikomuinua sisi huku mpaka akaonekana kwenda kule. Kwa sasa anapotafuta kiki, basi atafute kiki zile za kiutaratibu, kwa sababu hapa ni nyumbani kwake, kwa sababu familia yake bado ipo hapa, unaona. Sisi hatuwezi tukamloga yeye, kwa sababu wewe jiulize, kuna wachezaji wangapi Yanga wamepita na wakubwa na hawajafanyiziwa hicho kitendo. Kwa hiyo yeye anatumia kitendo kwa kuchafua klabu ya watu, inakuwa haipendezi. Klabu yetu anaichafua, inakuwa haipendezi, unaona. Yeye atulie, acheze mpira wake, autafute mpira kama zamani alivyokuwa anacheza klabu ya Yanga. Kwa hiyo sasa yeye asianze kuchafua, anajiharibia yeye mwenyewe. Anajiharibia yeye mwenyewe, hata anapotuma kwenye mitandao anakuwa anajipotezea yeye mwenyewe mwelekeo wa format ya mpira wake. Unaona? Kwa hiyo hali halisi ni hivyo.
Kwa anaitumia tu Yanga, yeye hafanyiwi mambo.
Hawezi kufanyiwa, kwani sisi tuna ugomvi naye sisi. Tuna ugomvi naye. Pale ameondoka Simon Msuva, na Msuva alikuwa anakinukisha kweli kweli. Ameondoka Makambo, na Makambo alikuwa anakinukisha na alikuwa anafunga vile vile. Tumefanya hiyo tabia. Kwa hiyo yeye anataka kuchafua klabu ya Yanga, tuonekane sisi kwamba sisi mpira hatujui, tunatumia mambo ya kishirikina. Anakosea, asijiharibie. Sisi bado tunampenda kwanza, mchezaji ni mzuri ambaye ana mizamu, unaona, na amefanya makubwa hapa Yanga, unaona. Kwa hiyo sasa yeye asipende kuichafua klabu ya Yanga ikaonekana kama Yanga klabu ya ovyo ovyo. Sisi hatutaki hiyo tabia, unaona.
Kumbe Mayele anaichafua tu Yanga.
Anaichafua, anaichafua, ni clear kabisa anachafua. Tuongelee ule ndugu mwandishi, tuongelee ule ukweli, unaona.
Anasema kuna viongozi pia, kuna mashabiki wa Yanga pia hapo, kawataja kabisa. Yaani ndo unajiuliza kashikwa na shida gani mpaka ataje kabisa hivyo?
Yeye asidili na washabiki, kwa sababu kila mshabiki ana lake moyoni mwake. Mimi mwenyewe nina langu moyoni mwangu, kuna mwingine ana lake moyoni mwake, kuna mwingine ana lake. Kwa hiyo sasa yeye asidili kujibishana na washabiki, anajiharibia yeye mwenyewe, kwa sababu yule ni mchezaji mkubwa. Sisi ndo tuliomwandaa hapa, tuliomtengeneza hapa mpaka ameenda kuonekana kule nje, unaona, mpaka watu wamemchukua kwenda kucheza kule nje. Kwa hiyo sasa yeye anapoongea maneno yake inakuwa haipendezi, anajiharibia kisoka. Sisi wote tushakuwa watu wakubwa, tunaujua mpira, tunaangalia hata kama hatujai kucheza, ila tunauangalia mpira, tunajua hapa bwana kuna makosa haya, kuna makosa haya. Hatuwezi kufurahia na yale makosa, unaona. Kwa hiyo hali halisi ni iko hivyo yani, ndugu mwandishi.
Kwa kutokana na yote uliyozungumza, vipi Fiston Kalala Mayele akirejea Yanga mtampokea?
Sisi yule kumpokea ni kawaida, lazima tutampokea kwa sababu ule ni mchezaji wetu, unaona, na alitoka hapa tumemuuza sisi wenyewe kaenda kule. Kwa hiyo akirudi, si hatuachi kumpokea kwa sababu ni bado ni kijana mzuri tu. Hana makosa yoyote. Unaona, hana makosa, ila haya makosa makando makando ambayo kila binadamu hakosi kuwa nayo haya makando. Kila mtu anayo, wewe una makando yako na mimi na makando yangu, kila mtu anayo, unaona. Kwa hiyo tujaribu sisi wenyewe kujitengeneza yani. Hata yeye mwenyewe ajitahidi sana kujiweka sawa katika mambo ya mpira. Asipende sana kudili na washabiki. Unaona, apende sana kudili yeye na mpira wake tu.
Bwana Fiston Kalala Mayele Pele, kama unaisikia hii sauti ya shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama ambaye amefunguka yale yake yote yanayohusiana na kile ambacho amekizungumza. Yeye anasema wazi kabisa, Mayele, epuka mambo mengine ya mitandaoni ambayo yanaweza kukuharibia wewe mwenyewe, kwa sababu sisi ni people, huwezi jua kesho tutakutana wapi, huwezi jua kesho akapiga U-turn kali ya kurudi kwa wananchi vipi, hata haya maneno ataweka wapi. Na dunia leo teknolojia isahau, kila kitu inatunza, hivyo achague maneno kuongea. Lakini pia amezungumza uzuri Mwamba, anasema kwamba kuna namna ambavyo Mayele asiishi kwenye maneno ya watu wengine, ajiamini yeye mwenyewe, si ndio mwanangu?
Ni kweli kabisa.
Na mimi nimependa kwa sababu ndo umezungumza swala Mayele hapa peke yako, unamzungumza uzuri sana. Kuna mshikaji hapa ambaye alikuwa anajua mambo mengi ya DR Congo, simuoni, lakini sio mbaya. Wewe umenipa vitu vizuri sana, lakini nataka nimalize kitu kimoja tu na wewe ili nikuache. Ulimgusia Joseph Guede hapa vizuri hapa, ukaruka ukaruka. Wewe unafikiri taratibu, unafikiri Joseph Guede ambaye anachukua nafasi ya Konkon Hafidhi, ambaye Hafidhi alikuja kwenye pengo la Fiston Kalala Mayele, wewe unafikiri si Yanga inahitaji striker namna gani? Huyu Joseph Guede amvumilie, awapeleke kwenye ile dunia ya Mayele au kuna nini?
Mimi ni mshabiki wa Yanga na bado nitakuwa mshabiki wa Yanga tu, naipenda sana Yanga. Ila kwa Guede inatakiwa atulie kweli, atulie kweli kweli, kwa sababu format ya namba 9 tunaomtaka sisi, yani kwamba awe akiingia ndani ya box, cha kwanza awe mchoyo. Awe mchoyo. Kama cha kuweza kunyoosha na kufunga mwenyewe inabidi afunge. Lakini ile hatua kusema kwamba yeye ndani ya box eti anatoa pasi, hapo anaharibu. Kwa hiyo lazima ataongelewa sana hapo, atajiona yeye anapotea ndani ya mwelekeo kutokana na nini? Anaongelewa kila wakati na mitandao ya kijamii iko mingi tu na jamii watu wanakutazama. Kwa hiyo sasa hivi lazima atakuwa anajaribia yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa nitakuwa akitulia ndani ya box, afanye maamuzi, asiwe anatoa pasi ndani ya box. Atoe yani pale pale ndo anatia maamuzi kwamba anapoona hapa pamebana kweli anatoa pasi. Asipoona hapa pabani inabidi ajaribu mwenyewe afunge. Kwa hiyo hali halisi niko hivyo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mnadi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.